Habari ndugu mpenzi mtazamaji wa Ipinde Online TV, karibu katika updates mbalimbali zilizojiri kitaifa na kimataifa. Korea ya Kaskazini imekiri kwa mara ya kwanza kupeleka majeshi yake Ukraine kumsaidia Putin. Korea Kaskazini imethibitisha rasmi kwa mara ya kwanza kwamba imetuma zana za kijeshi na wanajeshi kuisaidia Urusi katika vita yake dhidi ya Ukraine. Hatua hiyo inaandaliwa kama sehemu ya ukombozi wa Kursk. Ukumbuke kwamba Korea Kaskazini na Russia wana mikataba ya kusaidiana endapo nchi moja wapo itakuwa katika hali ya hatari. Rais wa Ufaransa amesema huu sio muda sahihi wa Ufaransa kuondoka Afrika. Waafrika hawawezi kujitawala wenyewe. Haya ni maneno ya Macron akizungumzia kwamba bara la Afrika bado haliwezi kujitawala, kwa sio muda sahihi wa nchi za magharibi ama nchi zingine za Ulaya kuondoka Afrika kwa sababu bado Afrika wanawahitaji kuwaongoza. Bwana Macron ameweza kufurumushwa pale Burkina Faso, imekuwa kidogo ni changamoto kwake. Soma caption mbalimbali hapa ya bwana Captain Ibrahim Traore, anasema kwamba remember we are in a world of predation. To have peace we must make war, therefore wage war. Haya ni maneno ya Captain Ibrahim Traore. Uingereza nako kuna habari moja inafurahisha kidogo. Waingereza wengi wanadai mrithi wa kiti cha ufalme, mfalme mtarajiwa ni kama baba yake King Charles akifa, Prince William anafanana kama real estate agent, yani dalali, hatazamwi kama ni prince, huku wengine wakisema kwamba licha ya kwamba ameonekana akiwa ni mtu mwenye amri na maamuzi magumu, lakini muonekano wake kidogo unakuwa kama ni muonekano wa dalali. Hizi ni hoja tu za kimitandao kutoka huko Uingereza. Wanasema muonekano wake umekaa kushoto, kishamba shamba namna fulani hivi, kikomunisti ukilinganisha kwamba yeye ni mwana, yeye ni mfalme mtarajiwa. Hii inatokana na muonekano wake wa nje, yani physical appearance, vaa yake na kujiachia achia. Japo anasifika kwa kauli ya amri na utawala. Marekani na Ukraine, kama unakumbuka, miezi kadhaa iliyopita hapo Marekani alitaka kumsaidia Ukraine, lakini akasema ni lazima Marekani inufaike na Ukraine, na baadaye Zelensky aliweza kuondoka kwa hasira, lakini mwisho wa siku mambo yameweza kukaa vizuri. Marekani na Ukraine sasa mambo safi. Ni kwamba mkataba huo ambao umekwisha kusainiwa utahusisha rasilimali kama aluminium, graphite, oil na natural gas, hatua ambayo imetoa faraja kwa maafisa wa Kiev waliokuwa na hofu kuwa Rais Donald Trump angepunguza msaada wake katika mazungumzo ya amani na Urusi.